Inahitajika kwenye timu yetu kama watano.
Watu wenye quality akina Girumugisha wanahitajika ndani ya Young Africans kama watano.
Kama watano ukipata quality hiyo unaenda kushindana na mtu yeyote. Ujue kuna wakati hizi timu zetu za Simba na Yanga tunatokea kubishana tu, unajua hapa sasa tunavyoenda kucheza quality inaenda kuongea.
Kwa na nyewe mmeiona hili kwa Simba Sports Club.
Si ushaelewa?
Kwamba mnapoona sasa dalili ya kwamba Simba Sports Club quality inakwenda kuongea kwa msimu huu.
Shehe wangu Tanzania, hii ligi ya Tanzania ukitafuta quality A labda utampata Djigui Diarra peke yake kwenye ligi yetu ya Tanzania. Unajua mimi nazungumzia mpira huyu. Ukitaka grade 1 ligi yetu ya Tanzania labda utampata Djigui Diarra peke yake. Grade 1 sio sawa, huwezi ukabaki Tanzania. Grade 1. Si mbona Fiston Kalala Mayele hapa? Amekuja kwenye ligi yetu grade 1 amekaa.
Kaondoka.
Kaondoka. Hawa grade kama yetu sisi wao wanakwenda wanarudi. Wanakwenda wanarudi hapa hapa. Kwa hiyo wao wanawika hapa hapa tu. Hawiki sehemu nyingine. Sasa
Inamaanisha nini? Maana ziko taarifa pia Young Africans wanahusishwa kumrejesha Stephane Aziz Ki.
hata kama Aziz Ki atarudi, sio grade 1, grade ya kawaida. Kwa sababu grade 1 huwezi ukaenda nje ukarudi hapa. Usidanganyane.
Chama
Sio chama ndo grade hiyo hiyo tunazungumza. Hauwezi ukataka mafanikio unaenda na wale. Shehe wangu nimekuambia, hani mchezaji umepata bei rahisi. Hakuna mchezaji unaenda kupata milioni 300, milioni 400 ikawa grade 1 au B. Upati. Kwa sababu mchezaji wa grade 1 huwezi kwenda kumpata huru.
lazima uvunje mkataba.
Unaenda kuvunja mkataba, wenyewe wanamtaka. Ndio kama unavyoona Gilimugisha, wenyewe wanamtaka na watu wanamtaka. Hapo unaenda kupata, unajua kabisa mimi naenda kuchukua mchezaji. Wewe unaenda kuchukua mchezaji eti kaachwa, kamaliza mkataba na timu yake hawaongei nayo. Ndio sisi 99% ndio tunachukua hapo. Au unasikia tunataka nusu finali. Nusu finali sio ndoto. Kama tutaenda kuokota kwenye usajili, timu zote hizi Simba, Yanga, kama tutaenda kuokota kwenye usajili, kudanganyana kucheza nusu finali uongo. Matajiri kama wanataka kweli tucheze nusu finali, watoe hela kweli. B5, B6, B7, Mamelodi Sundowns kuna mtu ambaye kasajiliwa B8. Mshahara kwa mwezi anachukua B1. Unaona Mamelodi wanachokifanya? Kuna Mwarabu anamuogopa Mamelodi. Mwarabu hata akipangwa Mamelodi, hata akipangwa na Mwarabu popote pale anazima hata nyumbani kwake. Sisi kigezo kikubwa tukipangiwa na Waarabu tukifungwa tumeonewa. Tumeonewa wapi? Quality hatuna. Kwa hiyo tusidanganyane hapa tukapiga kelele kwenye usajili. Tunafanya usajili wa ligi au usajili wa klabu bingwa? Sasa hapa tutakuja kuona wachezaji watakavyotambulishwa. Wachezaji wakitambulishwa ndio tutajua hapa tumejiandaa kucheza klabu bingwa au tumejiandaa kushindana wenyewe. Kama tunajiandaa kushindana wenyewe ndio tutaenda kuchukua wachezaji wa kawaida. Kama tunaenda kutaka kwenda kushindana na Mamelodi Sundowns, Piramidi, National Al Ahly, tunazungumzia Esperance za Tunis, lazima matajiri watoboke kweli.
Kwa hiyo unavyoona sasa kwa upande wako, kwa upande wa Young Africans kwenye ligi ya ndani wameshamaliza. Mnapaswa sasa muende kujitangaza kimataifa.
Mimi nimezungumza ukweli, hakuna jipya tulifanya tena sisi Yanga Tanzania, tushamaliza kila kitu, tushafanya. Tumechukua baki tubaki mara tano, historia tayari.
Historia hiyo tayari.
Tumefunga mtani baki tubaki mara sita, si ushaelewa
Historia hiyo.
historia. Tumechukua CRDB tokea 2021 tumekuja kupokonywa mpaka 25, 26 tumepokonywa. Hiyo historia. Ngao ya jamii tokea tumeanza kuchukua si baki tubaki mara tano, tumekosa mara hii mara moja. Hii ni historia kubwa mno. Huwezi tena ukaja kuifanya historia hii ndani ya ardhi ya Tanzania. Chochote unachofanya unaonekana kama marudio unayofanya. Kwa hiyo cha msingi sisi kwenda kuangalia ni klabu bingwa tu. Na klabu bingwa si timu zetu za Tanzania tuna ujinga. Ujinga timu zetu za Tanzania, hebu tukifika robo finali tunachekana. Na wakati robo finali wenzetu wamefeli, sisi hapa robo finali wamefanikiwa. Ndio shida ya Tanzania. Yaani wenzetu robo finali wamefeli, sisi robo finali Tanzania tumefanikiwa, tunachekana. Mimi bwana nitakuja kufurahi tukishafika hatua kuanzia nusu finali kwenda mbele. Kwa sababu kuzungumzia nusu finali maana Afrika mzima mnabaki watu wanne. Afrika mzima mnabaki watu wanne. Unajua kweli mimi hapa na klasi.
Ndio.
Kwa mfano sisi timu yetu Yanga, wachezaji wa kigeni kubaki labda watano, wabakia wote fagia kule. Kule wengine hawana haja ya kucheza Yanga.
Leo umeamua kupasuka.
Ya kweli mtu kama Buba tena unakaa unamfikiria.
Damaro naye.
Damaro unaweza ukamwacha kwa sababu mchezaji wa Tanzania. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama kigeni hastahili, ila kama Mtanzania unaangalia nani kama yeye Tanzania
Damaro kama ni mchezaji wa kigeni
hafai. Ila kama Mtanzania unabakisha. Kwa sababu gani? Si azibi nafasi. Si ushaelewa?
sasa hivi wameongezewa wengine.
Umeona? Na sasa hivi uzuri wake tumeongezewa 40. Maana ligi yetu ila 40 hawa kafu kule mwisho 30. Kwa hiyo hawa 10 ndio wanacheza ligi yetu, huko hawachezi. Hii ndio unaambiwa kivyetu vyetu sasa.
Ndio ya Azam.
Yeah. Sisi tunakaa, mimi ninavyojua Yanga Afrika na malengo ya GSM. Mimi najua GSM anapenda sana sisi. Lazima anaenda kufanya usajili wa kufuru. Na pili hii ya Ajili Mugisha, usimalize maneno.
Mimi nitakuwa mwisho kuamini kama atacheza Yanga Afrika.
Ila mimi nakwambia usimalize
Nisimalize maneno sasa kwa msimu upi? Msimu huu
huu. Mimi naongea hivi, sio naongea kwa nini? Mimi najua GSM
atoe 15
kuna kitu, kuna mshindo mkubwa unafanyika, utafanyika hapa. Afrika mzima itashangaa hapa. Kuna mchezaji Afrika mzima itashangaa. Hii weka, nimeanza kuongea mimi peke yangu, hakuna mchambuzi hata nani, ila hii weka. Kuna mchezaji hapa Afrika mzima atashangaa.
kuja Yanga.
Anakuja kucheza Yanga Afrika.
Hauwezi sikia.
Azizi hawezi kushangaa mtu. Azizi kama anarudi tu Yanga. Si ushaelewa? Huyo mchezaji hajawahi kucheza hata ardhi ya Tanzania. Ila ni maarufu Afrika. Atavaa jezi za kijani na njano.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.
Kila la heri.
Kufika robo finali. Duniani kuna historia ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunataka tukafanye usajili, hiyo timu ya kwanza kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hata kwenye usajili kama tutaenda kuokota, hatuwezi kwenda kucheza robo finali au nusu finali. Tutaenda makundi au bahati mbaya robo finali tutabaki kuchekana. Maana sisi hapa mtu akifika robo finali anamcheka mwenzake. Au tunaona tumefanya lamana kumbe tumefanya utaila.
Mtu akienda robo finali
Tunachekana, tunaona tumefanya lamana kumbe hamna tulichokifanya kitu. Sio? Je, nusu finali na finali unaipataje? Nusu finali na finali hauipati kwa ndoto ya kulala. Nusu finali na robo finali unaenda kuipata kwa kusajili wachezaji wenye class A na class B. Kama unakosa hawa wa class A na class B, tutegemee hizi timu zetu Simba na Yanga, huwezi kwenda kuziona nusu finali. Tutabaki hivyo hivyo kusema mtu mimi malengo yangu nusu finali. Una wachezaji wa quality hiyo? Je, kwenye timu yako una wachezaji wa quality 1? Kule sio kwenda kuuza sura. Kule watu wanaenda kupigana, wanataka kweli mataji, wanataka hela. Kwa hiyo kama tutaenda kusajili quality 1 na quality B, nina uhakika tutaenda kucheza nusu finali au finali. Kama tutaokota okota hii class D, F, tusitegemee kwenda.
Nilikusikia ilikuwa ni interview ya juzi ama jana, pasina shaka ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Girimugisha kutua ndani ya viunga vya Young Africans, lakini pia vile vile zilisemekana ya kwamba kulikuwa kuna taarifa Yanga walipeleka ofa ya bilioni 3 ikatupiliwa mbali. Pyramid wamepeleka ofa ya bilioni 12 wakaitupilia mbali. Al Hilal wanahitaji bilioni 15 ili uweze kupata saini ya Girimugisha ambaye alisaini kandarasi ya miaka 5 kuitumikia klabu ya soka ya Al Hilal, na ndo kwanza msimu wake wa pili umemalizika, msimu ujao unaelekea msimu wa tatu.
Kwanza niwapongeze viongozi, kama imefikia hatua tunapeleka mpaka
B3 ndio
B3, basi ujue tajiri kweli anahitaji ya mafanikio, kwa sababu unakuzungumzia hivyo Gilimugisha ndio hiyo unazungumzia grade 1, sababu ukizungumzia Gilimugisha ndio unataja class A,
ambao Pyramid nao wameenda wamegonga wametupiliwa mbali.
sababu hata Piramidi wamegonga mamaye hiyo class A. Hakuna Afrika timu zinataka kucheza na Gilimugisha, hakuna Afrika kwa sasa.
Na ni mchezaji anayetokea Afrika Mashariki tu hapa.
Anachezea Burundi tu hapo, yaani hapo anatoka hapo Burundi, sio? Na tajiri asiyotaka kutoboka Tegemea timu yenu neva kuiona nusu fainali. Tajiri kama anaogopa kutoboka kipindi hichi, tegemea timu yako unaishangilia. Kama tajiri hataki kutoboka kuanzia B2, B3, B4, B5, tegemea timu yako kuiona nusu fainali klabu bingwa never. Si wangu klabu bingwa sio kwenda kuuza sura.